Mtazamaji wa Manara TV, tupo nyumbani kwa kina Hawa ambapo mara ya kwanza tulikuja na tukafanya naye interview Hawa mwenyewe, lakini kwa sasa hivi yupo Bugando hospitali, ameenda kufanyiwa operation ya 22. Nipo na mama yake hapa, atazungumza maneno machache sana kuhusiana na Hawa na hali yake ya sasa hivi ipoje. Habari yako mama?
Salama,
Pole sana.
sijapoa. Asante, lakini sijapoa.
Mara ya kwanza tulivyokuja hapa, Hawa ilikuwa operation yake ya 21. Hii ni operation ya 22. Operation hii hasa ni ya kitu gani? Amefanyia operation ya kitu gani?
Tumbo. Shida tumbo, choo ilionekana imeganda sana kwenye utumbo. Kwa hiyo wakajitahidi madaktari kuwa wanampiga bomba, lakini wakimpiga bomba ile yale maji hayatoki, yanabaki tumboni humo humo. Ikawa na wenyewe inawasumbua sana, wanashindwa ni nini. Kwa hiyo tumbo lilikuwa kama limejaa, akawa hapa anapata shida, anashindwa kula, tumbo limejaa, anaumwa, halali kwa maumivu makali sana. Mimi kama mama sikupenda mwanangu afanyie operation, nikafikia hadi kuwa mkali kwa madaktari, naambia mimi nitawafunga hii operation ya 22. Mwanangu amekuwa ni wa kuchanwa kila siku. Lakini daktari mmoja akaniambia, mama, hii itakuwa ndio salama yake kwa sababu tumejitahidi kufanya njia zingine. Ni mwanadamu gani anakaa sasa ni mwezi mzima hajapata choo? Choo inaonekana ni nyingi sana tumboni lakini haitoki. Kadri wanavyojitahidi kumpiga enemy haitoki. Wakasema sasa wampeleke theater, wakamuingizie kipimo cha torch, sijui cha kamera. Wanafanya hivyo, ila kama itashindikana na yenyewe kamera kufanya uwezo wake kulani, itabidi wamchane. Na kweli wakamchana. Ile ilishindikana wakamchana. Leo ana siku ya tatu ana operation. Kwa kweli analia maumivu makali sana ya operation. Sasa na hapo tunadaiwa make tangu amekaa, kwanza alikaa ICU siku 10 kama na 2. ICU ilikuwa ni hali ni mbaya mbaya sana. Hadi mimi mama mtu alikuwa wamenificha, wanasema tutaanzaje kumwambia mama. Hali ya Hawa ni mbaya, povu zinatoka, inaonekana damu imeganda kwenye mapafu, inaonekana damu imeganda sijui kwenye nini, yani hali kwa kweli ilikuwa ni mbaya, anashindwa kupumua, mpaka wanafanya kushtua ile kushtua moyo, lakini bado Hawa wameganda hivyo hivyo. Hali ilikuwa ni mbaya.
Na umezungumzia kuhusiana na operation, amefanya zaidi ya 22.
Hii ni ya 20.
Ugonjwa 22. Ugonjwa hasa wa Hawa ni nini?
Ni tumbo, utumbo hasa ni utumbo, sio tumbo, utumbo. Maana utumbo wake unaambiwa asilimia kama 50 na kitu ushakuwa ni shida. Kwa hiyo una mapengo, umekatwakatwa sana yani, una vipande pande tu, yani kushonwa shonwa, umekatwa hapo umeshona, yani hivyo. Kwa hiyo utumbo wake ndo una shida sana kwa kweli. Na mwenyewe anakuambia mama, maumivu ya utumbo yanauma sana kuliko maumivu ya tumbo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mmezunguka hospitali nyingi hapa Tanzania, labda familia kama familia mliwahi kukaa na kujadiliana kwenda nje kwa ajili ya matibabu ya Hawa?
Tulishampeleka India miaka 3 sasa au 4, alienda India. Akafika India, kwanza alifanya operation Muhimbili hapa. Ile operation ya Muhimbili haikutoa matunda mazuri, yani ilionekana kwamba na wenyewe ni binadamu, sio Mungu, walijisahau. Kwa hiyo utumbo ukawa umetoka umeungana na nyama ya juu ya hapa. Kwa hiyo akawa Hawa hawezi kuinuka kunyooka. Akawa ameinama kama mzee kabisa wa miaka labda 50 yule wa kuinama kutembea na fimbo. Mpaka anaenda India Hawa akiwa hivyo na akiwa tayari ka paralyze. Hawa ameenda India akiwa paralyze na akiwa namna hiyo, na daktari alipofika India alivyompokea tu kakaa siku ya kwanza ya pili, daktari akasema lazima leo nikuingize theater. Ilikuwa ndio siku ya kwanza tunaanza kufunga Ramadhani. Hawa akaingizwa theater jioni mida ya saa 12. Akanitumia, mimi sikuenda. Aliondoka na mdogo wake ambaye ndio mpaka sasa hivi wako naye kule hospitali.
Mimi nina matatizo ya sukari, figo, kwa hiyo nikaona pilika zile sitaziweza. Akanitumia tu voice, mama nakupenda sana, mama naingizwa theater, mama usilie, najua utalia, lakini mama tumshukuru Mungu, lolote linaweza likatokea, tumkabidhi Mwenyezi Mungu. Haya maneno yaliniuma sana.
Pole sana. Pole sana mama.
Haya maneno yaliniuma. Lakini nikasema namwachia Mwenyezi Mungu. Mungu ndio aliyenipa, Mungu ndio anajua. Basi akaingizwa theater. Ilichukua masaa kama 12. Lakini baadaye akatoka salama alhamdulillah. Alipotoka tu mwanamdogo akanipigia simu, mama dawa, akatoka theater. Sema alhamdulillah, nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Basi kaendelea vizuri. Amekaa kule miezi miwili. Baadaye akarudi salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Alipofika hapa tena miezi kama 4 tumekaa tu vizuri. Kama kaupele kakaota hapa kwenye mshono. Kale kaupele kaifuta kwenye mshono. Kukatumbua kale kaupele, ukaanza kutoka usaha tena ndani ya utumbo. Hiyo tena hali ikatuchanganya. Akafanyia operation hapa Ibrahim Haji. Hatukutaka tena kuomba msaada. Akafanyia Ibrahim Haji hapo operation. Daktari mwenyewe anasema alivyolifungua tumbo la Hawa kwanza aliogopa. Alikuta haliko vizuri. Lakini akasema nikamwambia Mungu, kwa sababu binti ameweka imani kwangu mimi nimtibu, Mungu niwekee mkono niweze kumtibu. Operation ilienda vizuri. Tukakaa Ibrahim Haji wiki moja. Na baadhi ya wasanii walikuja, Azizi wa nani wa Huba na troops lake walikuja, alhamdulillah kumuona, akamletea mchango. Basi tukatoka tukarudi nyumbani. Nimefika nyumbani ndio yakawa hayo tena sasa ya kulala, unaota umechana, unaamka umechana kweli tumbo. Tumelala tumbo limechana, unakuta kweli tumbo limechana kabisa wazi.
Ni aliota Hawa.
Basi tukaenda tena Ibrahim Haji. Ibrahim Haji akasema wanataka PF3. Sasa tukasema tutamshtaki nani? Mtu umelala, umeamka tumbo limechana, utaenda kumshtaki nani? Lakini kijana wangu mkubwa akasema tueleze ukweli tu, vitu hivi vinajulikana, kuna baadhi ya watu wanavijua. Tukawaeleza madaktari ukweli, lakini bado akataka PF3. Kijana wangu mkubwa akaenda polisi akawaeleza. Polisi wakasema unajua serikali yetu vitu hivi huwa haiviamini, lakini tutakusaidia tu, tutakupa PF3. Wakatupa PF3, akaanza matibabu pale. Kwa hiyo choo ikawa inatoka pale, yeye alikuwa anafanyia dressing kutwa hata mara 10, yani mpaka unashangaa hii choo inatoka wapi. Kama kuna mtu yumo tumboni anaikamua tu choo itoke. Kwa hiyo hali ikaendelea namna hiyo, na dressing ya choo na dressing ya kidonda ni tofauti. Ya choo ni shilingi 40,000, dressing hii moja. Sasa hebu niambie dressing 10 kwa siku. Unatoa wapi 400,000?
Gharama kubwa sana.
Ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tukakaa kama siku 8 pale, tukaomba ruhusa. Tukarudi nyumbani. Kwa hiyo tukawa tunafanya dressing mara 2 kwa siku. Asubuhi anaenda anafanya dressing, alafu na jioni usiku anafanya dressing. Ilifikia mpaka akawa anatoa wadudu wadogo wadogo wanatoka tumboni kipindi hicho. Ndio tukaenda kufanyia operation Rugambwa kule, kwenye hospitali ya Mission. Hali ikaenda tena vizuri. Nimeenda vizuri. Tukaenda vizuri vizuri hivyo hivyo, anaenda vizuri. Ghafla tena ikatokea choo, yani inakuwa shida choo. Yaani choo kinakuwa hapati choo. Sasa anapokuwa hapati choo kinakuwa kinaganda mle ndani tumboni, kinatafuta sehemu ya kutokea. Kwa hiyo lazima kina tafuta ka kitu hapa kwenye mishono mishono hii, kanaanza kauwazi kadogo dogo tu, kadogo dogo, mwisho unashtukia choo inaanza kupita tena pale. Kwa hiyo lazima tena afanye operation ili kuangalia ni nini, kuna tatizo gani. Kwa hiyo tumeenda hivyo mpaka hivi. Hata juzi kafanyia operation Sanitas hapo, ni miezi miwili sasa Sanitas hapo kafanyia operation hiyo, pia tumegharamika sisi wenyewe. Kijana wangu mkubwa ndo amegharamika karibu milioni 12.
Tumetoa pale, hatukutaka tena kuwasumbua Watanzania. Mwisho akasema mama, kama ni watu wanamloga Hawa, sasa mimi naona wanataka tufilisike. Maana yake sasa imekuwa too much. Na huwezi kumwacha kwa sababu choo kweli inatoka. Huwezi kumwacha kumpeleka hospitali, lazima yeye. Basi tukaenda hivyo, ndio sasa tena imetokea hii ambayo kaenda Mwanza. Yeye alijiona kama hayuko sawa sawa, akaenda ndio kuumwa, aliumwa sawa sawa. Hey, ICU siku 10 karibu na 2 nadhani na mapovu kutoka na ile yani mpaka wanafanya kushtua moyo. Wanaoshtua moyo hawa bado amekaa, yani ameganda tu hivi, yani walichanganyikiwa hata na wenyewe, lakini kwa uwezo wa Mungu wamejitahidi. Akasema damu ilikuwa imeganda kwenye mapafu, damu imeganda kwenye sijui nini moyo, sijui kwenye kitu gani gani. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hatari sana. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini pia hivi karibuni walisema Hawa hayupo vizuri, amepoteza kumbukumbu, baadhi ya vitu havikumbuki. Mama, hili unazungumziaje?
Ni kweli poteza kumbukumbu. Sengine anakuwa yuko hapa nyumbani lakini anasema yuko hospitali. Sengine anauliza hivi wewe ni nani? Mimi nadhani kwa sababu ya kuumwa sana, labda ile na madawa akatumia sana, anafanya kumchanganya. Basi.
Lakini pia umesema yupo Mwanza, ana uwezekano wa kurudi Dar es Salaam au sasa hivi matibabu yatafanyika kule, kwa watu ambao watapenda kujua zaidi?
Anarudi Dar es Salaam. Itabidi arudi Dar es Salaam. Sema tu uwezo wa kumrudisha ndo haupo kwa sababu hawezi kupanda basi, ni ndege. Na pale tunadaiwa hospitali hela ilikuwa milioni 7. Kijana wangu akawa amejitahidi kapata milioni 2 akatoa. Sasa zimebakia hizo milioni 5. Na hizo milioni 5 ni kama siku ngapi zimepita na mpaka sasa itakuwa imeongezeka kwa sababu sikadi anavyolala anahesabiwa na madawa na nini, kwa hiyo ni zaidi ya hapo nadhani.
Lakini pia unaweza kuzungumzia michango unaipokeaje, kwa sababu kuna baadhi ya watu mitandaoni wanazungumza namba zinakuwa nyingi sana. Hii mama kwako unaizungumziaje, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye unamuuguza zaidi Hawa na ndugu zako. Kuna baadhi ya watu wanatoa namba tofauti tofauti, tofauti na namba yako. Ili uliweke sawa, ni namba za ndugu zako ili watu wakitoa michango watoe kwa uhalali, au ni namba za watu gani?
Mimi nasema hivi. Kwanza kama limefanywa hilo zoezi, mimi kama mama yake na Hawa sikushirikishwa. Nitakiwa niulizwe, nishirikishwe. Mama, kuna kitu hiki na hiki na hiki, kama mtu anafanya, kajitolea kufanya. Lakini sikushirikishwa chochote. Sijui. Mimi nazojua namba ni namba ya Hawa ya Voda, ni namba ya Tigo na namba yangu mimi mama yake ambayo huwa ninapigiwa sana na watu. Watu wananipigia sana kwenye namba yangu ya Airtel. Nadhani kwa sababu wanajua mimi ni mama. Hizo hizo ndio namba zinatakiwa zitumike. 0789 09 58 58 ni namba yangu mimi mama yake Fatuma Mikidadi. 0769 99 00 45 ni namba ya Hawa. 0712 59 58 58 ni namba ya Hawa. Ndio namba ambazo zinajulikana siku zote. Mimi sijapokea mchango wowote.
Kwa hiyo baadhi ambao wanatoa namba kwa ajili ya michango, mama unakuwa haufikishiwi, na ili pia unaweza ukaliweka sawa kwa watu ambao wanakutazama kupitia Manara TV.
Mimi sijapata mchango kwa kweli katika hizo nani kusema labda sasa sijui. Sijui kwa sababu nilijaribu kuongea na huyo mtu nilivyokuja kwa, niliambiwa na mtu nikapewa namba zake nikampigia, akasema anataka ashughulikie swala la bima. Nikasema swala la bima ni zuri, lakini kwa sababu bado hospitali kuna deni kubwa na bima haiwezi kutoka leo, na atakaa hospitali mpaka lini? Ni bora ya hela ikipatikana ikalipwe hospitali ili deni liwe halipo, lipungue kabisa. Halafu itapatikana hela ya bima kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mungu yupo, Mungu ni tajiri na Mungu ana waja wake wema matajiri wenye mioyo. Kwa hiyo ni hilo, mimi sijui kwa kweli, yani sijui, sijashirikishwa, sijui. Na mimi sikudanganya mtoto wangu, ukichana kichwa changu hiki Nimeshachoka, yani akili yangu kama naona kuna wakati huwa natamani nikae nipige hata makelele, yani naona mwanangu yani kila siku ni yeye. Lakini ninachoomba Mungu anipe subira nisikufuru, kwa sababu yeye Mungu ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi nia yangu kubwa pia ninaomba msaada kwa Watanzania wanisaidie. Wanisaidie, mama yangu Samia ishanisaidia alhamdulillah, lakini bado asichoke, yeye ni mama. Yeye ni mama yetu, tunampenda, tunamuona ni mama wa huruma, asichoke. Waziri Gwajima alinisaidia, asichoke. Wote hao ni wazazi kama mimi. Ninaomba Diamond, mwanangu, nakuomba, mimi ni mama yako na Hawa ni dada yako. Naomba msaidie Hawa. Mungu ndo atakaye kulipa. Mimi sina cha kulipa. Mimi ni maskini tu. Ni mtu dhaifu. Nakuomba Alikiba, msaidieni dada yenu, da nani Konde, sijui Konde huyu Harmonize. Na waombeni mumsaidie Hawa, ni dada yenu, na Mwenyezi Mungu ndo atakayewalipa. Mimi sina cha kuwalipa, mimi ni maskini tu. Lakini naombeni dua Mungu awazidishie na mumpe mimi napokea chochote. Mimi mpaka 100 napokea kwenye simu. Natumiwa mpaka 100. Napokea. Na kuna kijana mmoja ni msukuma toroli alinipigia simu akaniambia, mama, mimi ni maskini lakini nimeguswa sana na dada yangu. Anijui wala simjui. Akasema, mama, mimi nitakuwa natoa 500 kila siku mpaka dada yangu apone. Na kweli anatoa 500 kila siku. Mpaka siku hiyo nikaamua kumpigia simu. Nikamwambia, Bakari, Mwenyezi Mungu atakulipa. Kwa sababu hicho kidogo unachokitoa, unakitoa kwa moyo na kwa mapenzi. Ungenunua hata maji ya kunywa ukonywa mwenyewe. Lakini unakitoa kwa sababu ya dada yako Hawa ambaye humjui hata kwa sura. Umemuona tu mtandaoni. Kwa hiyo mimi ninaomba tu Mungu awapeni huruma. Msichoke kutusaidia. Sisi ni binadamu na hatuna uwezo. Tumejitahidi huko nyuma, tumefanya wenyewe, imefikia mahala tumekwama. Kibaya ni kuiba, lakini kama ninaomba msaada, tunaomba mtusaidie, msichoke. Diamond, msaidie dada yako, hujawahi kumsaidia. Msaidie, na wewe ni kijana mwenye huruma, unasaidia watu. Alikiba, vijana wangu, nyinyi wote ni watoto wangu. Naomba Mungu awapeni huruma, mumsaidie haya kwa chochote ambacho mtakuwa mmekijaliwa. Namba ndizo nimezozitaja hapo.
Lakini pia mama, la kumalizia kwa wale wote ambao wanaguswa na hali ya Hawa toka mwanzo hadi mwisho, lakini kwa wale ambao wataona kupitia Manara TV, unaweza kuambia lolote, lakini pia unaweza ukataja pia na namba ambazo watu wanaweza kutuma michango yao.
Namba 0789 09 58 58, 0769 9, 0769 99 00 45, 0712 59 58 58. Ndio namba ambazo wanazijua siku zote, ndizo huwa tunatumiwa michango na Watanzania na wa nje wote ambao wameguswa huwa wanatuma katika hizi namba. Kwa hiyo mimi hizi zingine sijui, kwanza sijashirikishwa na sijui lolote.
Asante sana na pole sana.
Asante, Mungu atawalipa. Mmepoteza muda wenu, mmekuja kutusaidia kutuhoji. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la heri. Na Mungu apokee, wafungue Manara TV na Haji Manara mwenyewe na wewe utusaidie. Kwa sababu TV yako imekuja hapa kutuchukua sisi ili tujieleze tupate msaada. Sasa sio tuwaombe kina Diamond, yani wewe na wewe Haji Manara, Mungu akupe huruma. Umsaidie Hawa kama dada yako. Mungu akupe huruma ufanye hicho kitu inshallah.
Asante sana. Huyu ni mama yake na Hawa. Nadhani umemsikia vitu vingi sana ameelezea. Hali ya Hawa bado sio nzuri, lakini pia yupo hospitali. Kuna gharama nyingi sana ambazo zinatakiwa zilipwe ili Hawa aweze kutoka. Lakini pia kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam inahitaji gharama nyingine ya usafiri, na hawezi kutumia usafiri wa basi kutokana na hali yake. Kwa wewe Mtanzania ambaye umeguswa, lakini hata kama sio Mtanzania, unaweza ukatuma Mchango wako wowote ule kuanzia kiasi ambacho wewe umejaliwa nacho, na mama atapokea, kwa sababu yeye ndio mtu pekee ambaye anajua maumivu ya mtoto wake. Na siku zote ugonjwa haumkuti mmoja. Leo Hawa, kesho wewe utahitaji kusaidiwa pia. Endelea kufuatilia Manara TV. Mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera No D7. Mpaka wakati mwingine.